Mwingine maisha life.
Oe mzee baba, kanzu hii mwanangu tunamalizia malizia, imebakia moja ya kuswalia nini fresh kabisa.
Acha masiara wewe.
Si umeona mzigo hapo mnyoka.
Haujaikwapua sehemu hii maana
Ah, hii yani hii imetoka dukani moja kwa moja, mimi ndo nazitembeza hapo. Mzigo umeona unavyonukia mzigo?
kwa maana
Mzigo uko poa.
hebu ngoja ngoja. Bei gani sasa hii?
Hii shilingi 15 tu mwanangu nitoe hapo. Chapu kwa haraka.
15,000 kanzu hii? Hii kanzu bei gani umesema?
Shilingi 15 tu tunamaliza hapo. Wewe angalia mzigo ulivyonyoka hapo.
Hai. Hai hai hai. Hii kanzu 15,000 hii.
Shilingi 15 tu hii hapo hiyo.
Eh bwana, sikia kitu, sikia, ngoja nikwambie kitu mwa sikia. Mimi nakupa 20,000.
Wewe lete chapu kwa haraka mwanangu, hii inatosha hiyo.
Nifungie basi.
Chapu kwa haraka mzigo. Hiyo hela.
Kanzu hii mwanangu hii bomba iko bomba.
Iko poa mimi nakwambia, yani hii msikitini yani wenyewe watakushangaa yani.
Yaani yenyewe kabisa yani. Umesema
Shilingi 15 tu unipa 20 safi kibosi.
15,000.
Eh.
Mimi mwanangu mimi nakupa 20,000.
Ah,
Maana hii kanzu najua itanisaidia sana na inadumu hii.
umetisha sana, umetisha sana.
Ah, poa bwana.
Baridi mwenyewe.
Mungu akuzidishie rafiki yangu.
Amina.
Yaani kanzu nahisi nikienda nayo msikitini, mashehe wenyewe watasikia swalisha bwana. Hai hai hai. Mdogo wangu mambo? Kwema eh? Yaani mdogo wangu huwezi kuamini leo nimekutana na mtu ambaye naye akasema ni mbugila mbugila au punguani punguani. Nimenunua kanzu, unajua kanzu kali. Yaani nikivaa kanzu, kitendo cha kuingia msikitini lazima niambie bwana Mwalimu Hasani bwana, swalisha bwana. Hii kanzu ninavyoijua mimi 60,000 mpaka 70,000, lakini huwezi kuamini mimi kaniambia 15,000. Nilivyomuona kwamba yeye hana pungua wa akili na ubongo brakata, nikamwongezea 5,000 ikawa 20,000.
Sasa hebu tuione hiyo kanzu uliouziwa kanzu 15,000, hebu tuione.
Sio wewe umekaa kaa kirofa rofa.
Eh, tuione basi hiyo kanzu yenyewe.
Nimekabwa, nimetapeliwa.
Ah.
Wewe sisi ndio watoto wa downtown. Hai hai hai. Hii. Hivyo nadhani hii kanzu hii utai.
Hiyo kanzu kijola kujitamba kote hapo kuja kanzu na 15,000 15,000 ndogo kwa kijola. Jamani hiki si kijola hiki nauza 7,000 hiki tena hiki mtu kashakivaa hiki kijola hiki. Kwa hiyo umepigwa kakaangu. Yaani ulikuwa wapi umefeli wapi wewe? Ah.
Mimi naona kama maji ufuata mkondo kama nimekufuata wewe.
Ah, wewe mwenzangu, kama mwenzangu umefuata nani? Oh.
Undugu kuambukizana ujue.
Kijola tena hiki mtu kakivaa hiki kaka ushapigwa changala macho. Ah.
Kwa hiyo mimi nafanyeje sasa hapo?
Sasa sikia kakaangu, hebu jaribu kwanza kivae kwanza.
Wewe mimi nivae dela, nivae kijola wewe.
Kivae. Sasa sikia, sasa unakivaa wewe, kuna mtu kakuuza kwa 15,000 mada kukomoe. Wewe kivae na mkomoe. Komoane yani.
Safi dada yangu. Mkomoano tu.
Eh, hapo mwenda kukomoana.
Yeah, mimi navaa na tena natembea nayo.
Eh.
Nikiulizwa vipi bwana nimeuziwa nilijua kanzu. Yes, ka change motion. Mimi na change ground. Hai hai hai. Unaniambia jambo mdogo wangu?
Yaani hapo kakaangu.
Eh.
Wewe unaimba hip hop.
Eh.
Unabidi sasa hivi uimbe taarabu.
Eh?
Sio kwa kilivyokutoa.
Kwa unaendana nalo?
Eh.
Mambo mengine noma.
Wewe.
Washikaji hayapendezi.
Wewe wapi tena?
Japo amenidhulumu kijola anavaa.
Wewe.
He, kumbe kipa katoka.